Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tukutana kwa zote watu kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma. Esma bana ameamua kujitokeza pia kwenye hili bifu la ndoa ya mwanadada Zai pamoja na Dulla Makabila baada ya Juma Lokole kuwa ameleta ushahidi wa video kwamba sababu iliyopelekea mpaka mwanamke akaamua kuondoka rasmi, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanaamini ni kiki, walikuwa wakiamini kwamba hapa hamna kwamba wameachana, hii ni kiki tu, wanatengenezea kiki tuamini wameachana, lakini ukweli ni kwamba hawajaachana wawili hawa. Sasa Esma pia amejitokeza kwa Juma Lokole akitoa neno, kwa sababu naambiwa hii ndoa bana imedumu kwa muda mfupi sana. Imedumu kwa muda mfupi sana. Kwa sababu ina miezi kama miwili tu na siku 10. Sasa Esma ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa wanasemekana kwamba ndoa yake ilikaa muda mfupi sana, yeye na Msizwa wakawa wameachana. Sasa Esma yeye anafurahia kweli kweli, anasema kwamba amepata mrisi, mtu ambaye ndoa yake pia imedumu kwa muda mfupi, maana alikuwa anachekwa yeye pamoja na Dida kwamba ndoa zao zilidumu kwa muda mfupi kweli kweli. Sasa Juma Lokole aliweza kuposti video ambayo ikimuonyesha mwanadada Zai akiwa ameumizwa kweli kweli, alipigwa kipigo cha mbwa koko na Dulla Makabila akaumizwa kwenye upande wa taya. Kama ambavyo nimekuwekea video hiyo, anakuwekea pia uweze kuiona, lakini pia tutasoma haraka haraka ujumbe alioandika Juma Lokole, alafu tuone pia kitu ambacho amekisema mwanadada Esma Platnumz baada ya kuwa Juma Lokole ameposti hiyo video. Akaja akasema Juma Lokole, haya njooni sasa niwape sasambu sasambu. Kwamba sio kiki, ni kweli kaachika. Mnakumbuka niliwaambia kuna ugomvi mkubwa uliotokea wiki mbili nyuma. Unaambiwa shoga Kidawa mjuaji anataka kumpanda kichwani mume wake, anachokitaka ndio bwana afate. Dulla akampiga sana, alimjibu vibaya, siwezi kuandika hapa tena mbele za watu huko kwao Tabata. Siku ya pili mke wa Dulla akaendelea kujiuguza vidonda. Dulla akajishusha ili yaishe, bado shoga Kidawa akawa anajibu shit. Dulla akamshirikisha dada yake Amina Vikoba ili wayamalize na mke wake, lakini binti akagoma kupatana na mmewe. Shoga Kidawa akabeba vitu vyake akasepa kwao, huku bado akiendelea kumpa vichambo Dulla. Ndipo Dulla akaandika taraka tatu kwenye simu na akamtumia shoga Kidawa, akaweka emoji ya kulia. Wasema ninavyozungumza ni chui na paka, ndoa imedumu kwa miezi miwili na siku 10 tu. Je, shoga Kidawa atarejea kwa Mingo? Lakini Mingo yupo zake na mahusiano na Ludiva, ila Mingo anapenda wasanii wa Lamata jamani, bado love wa jua kali na dola. Tuendelee kusubiri. Shoga Kidawa anasema yeye hakuitaka ndoa, ila alifanya ili wambea tuone kama anaweza kuolewa na akaachika ajali wala nini, ila nimempenda huyu dada. Esma akaja akamwambia Juma Lokole, afadhali nimempata mlisi, nimempata wa kulisi, tutafika hadi wa siku moja tu, tuendelee. Haya ni so kwamba tuendelee haya, mimi nishatoka kwenye ile rekodi ya miezi mitatu, tumefika wa miezi miwili hatimaye. Kwa hiyo Esma anakuambia yeye ndo alikuwa anashikilia rekodi ya kuweza kukaa muda mfupi kwenye ndoa. Miezi mitatu alipokaa na Msizwa wakawa wameachana. Anakuambia sasa hivi amepatikana mlisi sasa ambaye ni mke alikuwa mke wa Dulla Makabila. Yeye ni miezi miwili na siku 10 kama Juma Lokole ambavyo ameweza kusema, lakini Esma yeye alikuwa anashikilia rekodi ya kukaa kwenye ndoa kwa muda mfupi, kwa muda wa miezi mitatu. Wewe kwamba Esma kweli kabisa we naye ulivunja rekodi. Bado huyu hajafika Dida. Dida si ilidumu wiki moja tu jamani. Dida ndo anashikilia rekodi kuliko mwanamke yote hapa Tanzania. Ndoa yake kukaa kwa muda mfupi sana, muda wa siku 7 tu ndoa ikavunjika. Sasa kwamba Esma, ndoa ndoana jamani, eti wewe ulikuwa jamani. Wasa kwamba kaka yangu wewe ni kiboko Juma Lokole, nimependa sana umbea wako, nafurahia sana, ndio maana huwa sitaki kucheza mbali na peji yako hii. Wasema dada, sio hiyo tu sifa, hiyo sio sifa bora. Wewe kukaa kwenye ndoa kwa muda mfupi unafurahia, huo ni ujinga dada yangu Esma. Inabidi ukemee hilo pepo. Jitahidi sana udumu kwenye ndoa zako, maana wala hakuna raha yoyote kukaa kwenye ndoa kwa siku chache alafu nakuja kujisifia kwenye mtandao ya kijamii.
Wasa kwamba ndoa haina ujuzi, watu huwa wanashangaa, ila mambo huwa yanatokea. Jamani Esma, pia wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambayo walichekwa sana kukaa kwa muda mfupi kwenye ndoa yako, ila amekuja mwingine sasa amekuvunjia rekodi. Wasema huyu dada basi ana shida jamani, huyu dada ana shida. Sio kila mwanaume atakuwa ana tatizo. Inaonekana mwanamke ndo ana shida, kwa sababu kila mwanaume anaachana naye, mara anapigwa mpaka mimba inatoka. Huyu mwanamke ana shida. Wasema hata mtu awe mkorofi vipi, sio garantia ya kumpiga mtoto wa kike jamani. Wasema kwamba huyu angejua thamani yake na alivyo mzuri basi angejituliza. Sema wanawake huwa hawajielewi. Huyu mwanamke ni miongoni mwa wadada ambao ni wazuri lakini hawajielewi kabisa. Namshangaa sana. Anashindwa kufanya vitu vya maana, anakalia ujinga ujinga tu afu anafurahia kabisa mambo ya kijinga anayoyafanya. Jamani, Juma Lokole mshauri huyu Lisa aache ujinga, afanye vitu ambavyo ni vizuri kwake vyenye maana. Maana anachokifanya ni kuendelea kujaibisha tu na kutumika sehemu zake za siri. Wasi kwamba Juma nakupenda sana, umbea wako wa moto kweli kweli, nimefurahia sana. Nilisubiri hii kisa kwa ndani kwa kina zaidi niweze kuona what's going on. Wasi kwamba asa love jua wajua kai jamani, kaingiaje tena hapa Juma Lokole? Mwacheni basi Dulla Makabila, mwacheni Mingo wetu. Mambo ni moto, mambo ni pambe. Wasema kweli mambo yamekuwa ni kwevo. Bwana, mimi ni sio mwongeaji kweli kweli, ni sio mwongeaji sana. Wewe umetoka hapo chini sipana, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mnakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa. Unapata taarifa zote basi subscribe nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe na tukia kengele, unagusa mara moja, maana kama kuna kisha kupata taarifa zote basi tutapita nazo kila wakati. Kuna baadaye ndapo ja akibesa Center Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you wasusimi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.